Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Waraka huu ni waraka wa Mtume Paulo aliyeandikia Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo neno la Mungu, Mungu ananena na sisi. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye alituokoa kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza ni za namna gani? Nguvu za giza zinatafsiriwa kwa namna mbalimbali. Nguvu za giza zinatafsiriwa kwa namna mbalimbali. Mojawapo, tunapozungumza nguvu za giza, tunazungumza nguvu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za ushirikina, hizo zote ni nguvu za giza. Nguvu za mapepo, majini, zote ni nguvu za giza. Lakini pia nguvu za giza ziko kwenye eneo lingine la pili. Dhambi yoyote ni nguvu za giza. Tunaposema uzinzi ni nguvu za giza. Tunaposema ulevi ni nguvu za giza. Tunaposema uongo ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini zinakuwa nguvu za giza? Zinakuwa nguvu za giza kwa sababu anayetenda dhambi yoyote yuko kwenye giza. Anayeiba yuko kwenye giza. Anayezini yuko kwenye giza. Anayesema uongo yuko kwenye giza. Anayesengenya yuko kwenye giza. Ndio maana anasema naye alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Giza mara zote, dhambi yoyote inayofanyika haifanyiki kwenye mwanga, inafanyika kwenye giza. Hata leo tuko hapa kanisani, nani anaweza kusema uongo sasa hivi hapa? Hawezi akasema uongo juu yangu kwa sababu yuko hapa, mimi niko hapa. Lakini akienda kona mahali palipojificha penye giza, maana yake mahali popote pasipokuwa na yule unayemnena ni gizani. Kwa hiyo tayari yule mtu yuko kwenye giza, ndio maana anakuwa kwenye nini? Kwenye hali ya kusema uongo. Mzinzi, hakuna yoyote anayeweza kufanya mzinzi sasa hivi hapa, lakini ataenda mahali palipojificha akafanya uzinzi. Kwa sababu gani? Ni mahali pa giza. Hakuna mwizi anayekuja sasa hivi hapa aje aweke mkono mfukoni aniibie. Hapana, ataniibia wakati ule ambapo mimi sioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema naye alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Naye alituokoa kwenye nguvu za giza. Nini? Kila mmoja alitolewa kwenye nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mwingine anaweza akatazama akaona mtu Mapepo. Akasema huyu ana mapepo, huyu hali yake ni mbaya. Lakini wewe una nguvu za giza ambazo zimeshinda huyu mwenye pepo, ambayo ndani yako una uongo, ni giza, ambayo ndani yako una masengenyo, ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alishawahi kusema wakati akiwa amesimama? Nani alishawahi kusema uongo wakati amesimama akiwa hapo? Lakini mtu anaenda pembeni ndipo anamsema fulani. Maana yake yule kinachomuongoza ni giza. Anatembea kwenye giza, na ndio maana mambo yake anayafanya kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nini? Huyu mstari wa 14 anasemaje?
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ambao katika yeye tuna nini? Yaani msamaha wa nini? Elewa pale nyuma anasema naye alituokoa kwenye nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hapa anasema katika yeye tuna nini? Ukombozi. Maana yake anamaanisha nini? Yaani maana yake ukombozi, kukombolewa, kutolewa kwenye nini? Kwenye giza, ambalo giza lile ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi. Lile giza ni dhambi. Ukiwa unatenda dhambi uko gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo ainuliwe sana. Mungu aliyetuokoa ainuliwe sana. Giza, nguvu za giza. Kuna nguvu za giza. Nimelogwa, nimetawaliwa na nguvu za nini? Za giza. Chanzo cha kulogwa ni nini? Yesu Kristo anakutana na mtu sehemu mbalimbali, anamwambia umesamehewa dhambi zako. Kama alikuwa kiwete na anaanza kutembea, maana yake kuna nguvu za giza zinazoingia kwa mtu kutokana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akakwambia sina pesa, kutokana na kitu kinachoitwa dhambi. Mwambie jirani yako upo, jichunguze. Kwa sababu gani? Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, ni mali ya Mungu. Anasemaje? Tumwambie. Tukimwambia anafanyaje? Omba lolote utakalo nami nitafanyaje? Nitakupa. Nguvu za giza. Kwa nini unakosa pesa? Hutoe fungu la kumi. Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi. Nipo kanisani, ninaabudu, ninaimba, lakini fungu la kumi sitoi. Niko kwenye giza. Kwa sababu gani? Mwanga hauwezi ukaja kwa mtu aliyoko kinyume na Mungu, mpaka uitubie ile dhambi uliyoifanya, ndipo Mungu anashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa unashika, unasema zikai kwenye mikono yangu, maendeleo hakuna. Hayawezi yakawa kwa sababu uko gizani. Nguvu za giza. Naye alituokoa katika nguvu za nini? Za Mojawapo ni dhambi. Dhambi. Dhambi ni giza nene ambalo hauwezi ukafika mahali. Aliyoko gizani anatembeaga gizani, aliyoko kwenye nuru anatembea kwenye nuru. Ndio maana Yesu akasema hivi katika kitabu cha Ufunuo, anasema aheri kuwa baridi au kuwa nini? Moto. Lakini ukiwa vuguvugu nitakutapika. Wanatumia vazi gani wakati wanakwenda kuloga? Hili hapa, kama hili koti, vazi jeusi, maana yake giza, wasionekane. Giza. Hao ni wa giza kwa sababu wanafanya iliyo wapi? Ya gizani. Ndio maana wanavaa nyeusi. Kila mchawi unayemkuta nyeusi ni wa gizani. Ukiwa umeokoka ni wa nuru. Ndio maana katika Yohana anasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Huyo neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na huyo neno ndiye nani? Ndiye Mungu. Na yeye ndiye aletayo nini? Nuru. Na ile nuru yang'aa wapi? Gizani. Na wala giza halikuwahi kuishinda nini? Nuru. Mtu aliyeokoka haiwezekani akazidiwa na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume chake ndio wale watakuja waseme shetani ana nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu. Kwa sababu gani? Ya matendo maovu. Ukiwa una matendo maovu haiwezekani ya nuruni ukayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo asifiwe sana. Aliyoko kwenye giza anapotembea kwenye giza, hata kuna shimo anadumbukia, kwa sababu ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunga kwa maombi siku moja alafu ukajitakasa, kinachotokeaga ni nini wakati ule? Umejitakasa, umesema leo naingia kwenye maombi. Mungu si anasemaga na wewe? Lakini wakati mwingine sauti ya Mungu huisikii. Ndio maana saa zingine unaweza ukaletewa ndoto, hata mpagani analetewa ndoto. Elewa Mungu kusema na wewe na ndoto. Ndio maana kuna ndoto zingine nikiwa leo kama jana nilikuwa nakimbia kwenda sokoni, na nikilala usiku na naota nikikimbia naenda sokoni naenda kuuza kitu fulani. Nini? Mungu kusema na wewe. Kuna nyakati za Mungu kusema na wewe, sio wakati wote wa Mungu kusema na wewe. Nyakati gani? Ukiwa mtakatifu. Ukiwa una dhambi, Mungu anasema na wewe, nakwambia jirekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari nikutoe kwenye giza? Ndicho Mungu anachouliza. Ukiwa unazini, anakuambia uko tayari nikutoe kwenye uzinzi au unabaki kwenye uzinzi? Wewe mwenyewe unapanga mwenyewe, nabaki kwenye uzinzi. Anakuambia endelea kutulia. Uko tayari nikutoe kwenye uongo? Ah, mimi niko tayari kubaki kwanza kidogo. Endelea kusema uongo. Niko tayari kutoka kwenye uzinzi na uizi na kila kitu. Uko tayari? Niko tayari. Leo nimeamua kutoka.
Mwana wa pendo lake. Ndio maana nasema mtakaa ndani yangu nami ndani yenu. Yesu Kristo akiwa ndani yako, utasema uongo? Jiulize, mfalme wa wafalme, utasema uongo akiwa ndani yako? Ukiona mtu anasema uongo, yuko kwenye nguvu za giza, anahitaji aokolewe. Ukiona mtu anasengenya, yuko kwenye nguvu za giza, anahitaji aokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kipofu awezaje kumwongoza kipofu mwenzake?